Baadhi ya wananchi wameelezea wasiwasi wao kuhusu tabia ya viongozi kuanza kampeni za kisiasa mapema, wakisema hali hiyo imekwamisha utekelezaji wa miradi ya maendeleo kote nchini.
Wamesahau kuwa inatakana tukuwe na maendeleo Kenya yote, tukuwe na mabarabara mzuri, watu wapate maji, tukuwe na economy yenye inawezesha mtu kununua mkate. Saa hizi mtu ukienda kwa kazi asubuhi, kurudi nyumbani, pesa yenye umepata ni kidogo sana.
Hii hali kampeni si mzuri kwa sababu hawajatufanyia vile tuliwatuma watufanyie. Kuna barabara hazijaundwa hasa katika hii town ya Bungoma. Barabara mingi ni mashimo. Hii barabara dual carriageway hii ijamalizika. Kuna mashimo, kuna maji katikati ya barabara, magari, barabara yenyewe imeanza kuchimbika, hawajamalizia.
Wananchi hao wanatoa wito kwa viongozi kuacha siasa za mapema na badala yake kuelekeza nguvu zao katika kuboresha huduma muhimu kama vile elimu, afya, usalama na uchumi, maeneo wanayosema yanawaathiri kwa kiasi kikubwa.
Wasifanye kampeni na wasahau wananchi, maana kuna wananchi ambao wanaumia huku nje, kuna wenye wamekosa usalama haupo, kuna wale ambao chakula hakipo, kuna wale ambao ukifuata matibabu hawana.
Masomo iko inasumbua. Tunaona watu wanatangaza mikomo, wanaenda mikomo ma lecturers. Kwa nini wasichukue hiyo pesa yenye wanaendea kampeni hiyo watengeneze masomo? Na 2027 bado iko mbali, haiko karibu. Haya mambo ya SHA, mambo ya SHA iko inasumbua Wakenya kabisa. SHA ukienda huko wanasema wanalipia mtu mwenye ameingia kwa ward, lakini outpatient SHA haifanyi.
Hata hivyo, kuna wengine wanaona tofauti. Baadhi ya wananchi wameonekana kuunga mkono kampeni za mapema, wakidai kuwa hali hiyo imewapa nafasi ya kuwasiliana moja kwa moja na viongozi na kufaidika na rasilimali zinazotumika katika shughuli hizo.
Swali ni hii kampeni inatufaidi ama haitufaidi? Inaweza kuwa faida kwa wanasiasa ama faida kwetu kama wananchi. For one, sisi kama bodaboda wakijitokeza hivyo, tukiwa na mradi kama wanabodaboda tuwaendee, at least kuna kakitu tutavuna.
Mimi kwangu sioni shida, maana hizi kampeni tumezizoea kama wananchi wa Kenya. Ahadi huwa tunaahidiwa wakati wa kampeni, na wakishapita tuko tuna muda wa mwaka mmoja ama miwili ya kuchapa kazi. Hii ingine ni kampeni tu.
Zikiwa zimesalia takriban miaka 2 kabla ya uchaguzi mkuu 2027, baadhi ya viongozi tayari wameanza kuonyesha nia ya kugombea nyadhifa mbalimbali, hali inayoashiria mchuano mkali wa kisiasa unaotarajiwa mapema. Nikiripotia mtazamo wa Dira Runinga ya Tandao, jina langu ni Felix Wanjala.